Na tukiachana na hayo, tukielekea Lamu ni kwamba maafisa wa usalama sasa wanadai kuna baadhi ya wenyeji huko Lamu wanaowafadhili magaidi wa Al-Shabaab kutekeleza mashambulizi eneo hilo. Kwa mujibu wa mshirikishi wa kiusalama wa Pwani John Elungata, tayari watu 9 wamekamatwa kuhusiana na hali ya usalama eneo hilo. Kevin Mutai na maelezo zaidi kutoka Lamu.
Wakuu wa usalama kutoka pwani ya Kenya wamefanya mkutano na machifu pamoja na manaibu wao, suala kuu likiwa kutafuta suluhu ya mashambulizi ambayo yamekuwa yakishuhudiwa eneo hili katika siku na wiki za hivi karibuni. Machifu wametakiwa kushirikiana na wazee wa mitaa ili kuwafichua wakazi wanaoshirikiana na magaidi wa Al-Shabaab. Tayari kuna baadhi yao wametambuliwa.
Unajua Al-Shabaab hawezi kuingia mahali ambapo hana rafiki. Tunatarajia kwamba kuna watu kadha wa kadha ambao pia labda kwa njia moja ama nyingine walichangia, na ndio tunawafuatilia.
Wenyeji pia ambao watatoa habari kwa polisi wamehakikishiwa usalama wao, kwani yote watakayotoa yatashughulikiwa kwa usiri na upesi.
Na tunajua kwamba kwa muda mfupi ujao, kabla hizi siku 30 ambazo serikali imeweka katika eneo hili kuwa ile disturbed area, tutakuwa tumewakamata hao jamaa.
Wale wanaoeneza chuki kutoka na ghasia zinazosababishwa na suala la mashamba wameonywa, polisi wakiwa mbioni kuwasaka mabwenyenye na viongozi wanaochangia wenyeji kufurushwa makwao.
Zile maeneo yote ambayo ziko na utata na masuala ya ardhi, including Witu Ward, including Hongwe Ward, including Bahari Ward, including Hindi Ward, kutakuwa na process ya kupeana stakabadhi za shamba, in quotes title deeds. Na ningependa kumnukuu waziri wa usalama amesema process hii na wananchi watakuwa wamepewa wote wa Lamu County title deed, God willing before Easter.
Wenyeji aidha wanaitaka serikali kubadilishia muda wa kafyu, wakilia biashara zao kuathirika, kwani wateja wao wanakimbia majumbani mapema wakikwepa kukamatwa.
Mwaka jana tulikuwa kafu kuanzia saa 12, kuku wetu wenyewe saa 12 hawaingii ndani, tutaingia sisi ndani wala hizi saa 12 hii balaa ni kuku hawaingii saa 12 ndani.
Mtu yote ambaye yuko Lamu ajue kwamba masaa ambayo serikali itakuwa ina operate kutafuta hawa jamaa ni yale masaa ya kafyu. Kwa hivyo kama unajua utashikwa nje, utachelewa nini, nenda mapema.
Hapo kesho viongozi wa Lamu watakutana Mombasa na wakuu wa usalama kukamilisha mikakati ya kuleta utulivu Amu. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Lamu.